Miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa gumzo hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii au zikizungumzwa sana ni kifo cha Maunda Zorro, na tutazame sasa ukurasa huu wa Banana Zorro, ukurasa wake wa Instagram ameandika rest in peace Maunda Zahir Zorro, Februari 11 mwaka 1986 hadi April 14 mwaka 2022. Maandishi yakisomeka, familia ya Zahir Ali Zorro tunasikitika kutangaza kifo cha binti au dada yetu Maunda Helen Zorro kilichotokea jana kwa ajali ya gari Kigamboni, Dar es Salaam. Taarifa zaidi tutatoa baadaye leo. Msiba upo Maweni, Kigamboni, nyumbani kwa mzee Zorro. Bwana alitoa, Bwana ametoa, wakimaliza hivi.
Na kwa wale ambao hawamfahamu kama ambavyo umesema au kumkumbuka, ni mwanamuziki wa muda mrefu, lakini ni dada pia wa mwanamuziki Banana Zorro na mtoto pia wa mwanamuziki Zahir Ali Zorro, mzee Zorro.
Ndio. Amezaliwa kwenye familia ya muziki, familia ya wanamuziki. Kaka yake akiwa ametamba sana kwa muda kwenye muziki wa Bongo Flava. Baba yake pia Mzee Zorro naye amekuwa mwanamuziki maarufu. Yeye mwenyewe pia ametamba na vibao kadhaa.
Miongoni pia mwa vitu ambavyo vimekuwa vikigusa watu wengi ni watoto ambao amewaacha mpaka sasa. Kwa mujibu wa taarifa inasemekana kwamba ameacha watoto watatu ambao walikuwa ni watoto wake mpaka hivi sasa. Sasa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, lakini pia mbali na hapo aendelee kuwapa nguvu na ama imani zaidi watoto wake, lakini pia familia kwa ujumla. Ametoka kwenye familia ya muziki kama nilivyokuambia hapo awali, lakini alikuwa mama pia wa watoto watatu. Unaweza ukaona ni pigo kwa familia, lakini pia watoto ambao wote tunafahamu mama ni miongoni mwa nguzo muhimu kweli kweli kwenye familia.
Na kumradhi hapo ni sahihi, miaka 40 ilikuwa bado kwa sababu ni 36.
Ndio.